Mambo vipi? Hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu mbalimbali zinazokujia hapa hapa katika YouTube channel yako ya Bill Media. Bill Media ni online TV ambayo inakuletea habari mbalimbali na matukio, ikiwa ni burudani, lakini na habari zote zinazotukia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo tunakuletea kitu hiki ambacho kimeenea sana katika mitandao ya kijamii siku hizi mbili tatu. Ni juu ya albamu ya Alicia Keys. Hii imezua mambo mengi sana ambayo kama Bill Media tumeona tukusogezee na wewe jirani, ndugu mpenzi mtazamaji, ili uwe aware na ujue nini kinachoendelea. Kabla ya COVID-19 kupamba moto, yani mambo ya corona na vitu kaa hivyo hapo, Diamond Platnumz na management yake walionekana sana kwenye studio za Swizz Beatz. Sasa Swizz Beatz unajua ni studio ambazo zinamilikiwa na bwana wake Alicia Keys, the real Swizz mwenyewe. Sasa Swizz mwenyewe pamoja na Alicia Keys wamekuwa pia walikuwa wakionekana wakicheza ngoma za WCB mara kwa mara, ikiwemo wimbo wa Lava Lava ule wa Kisingeli umekuwa umechezwa sana na The Real Swizz na Alicia Keys mwenyewe. Sasa ukaribu wao umekuja na majibu baada ya msanii huyo mkubwa wa nchini Marekani Alicia Keys kuachia albamu yake mpya itwayo Alicia. Na ndani ya albamu hiyo kuna wimbo aliomshirikisha Diamond Platnumz kutoka Tanzania na lebo ya WCB, wimbo unaoitwa Wasted Energy. Sasa baada ya albamu hiyo kutoka, mashabiki wa Diamond Platnumz duniani kote, lakini nadhani wabongo wamehusika sana katika hili, wameenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa The Real Swizz ambaye ni bwanake Alicia Keys, lakini pia mtayarishaji na producer wa albamu hiyo, huku wakimlaumu kutompa airtime kubwa Diamond, yani kutompa airtime ya kutosha katika wimbo huo. Wao wanalalamika kwamba Diamond amepewa sehemu ndogo sana ya kuimba, ambayo ni almost ukiusikiliza ule wimbo Wasted Energy ni kama sekunde 30 hivi. Sasa mashabiki hawajapendezwa na hicho kitu, wanahisi kama simba wao wa Tanzania Diamond Platnumz hajatendewa haki katika kufanya recording ya huo wimbo, kwamba kapewa airtime ndogo sana. Sasa baada ya hayo maneno bwana, The Real Swizz mwenyewe uvumilivu ukamshinda, akatumia busara moja kubwa sana, akaamua kumwandikia Diamond Platnumz baada ya kuposti ujumbe uliosomeka hivi, naomba ni unukuu. My brother for life, please let your fans know you did as you pleased on the record and this is just part 1. Thank you. Akimaanisha kwamba kaka yangu wa maisha, naomba uwajulishe ama naomba uwafahamishe mashabiki zako ama wafuasi wako kwamba umefanya kile ulichoombwa ama umefanya kama ulivyoombwa, na hii ni sehemu ya kwanza tu. Akaweka vialama vya mikono miwili kama shukrani. Sasa baada ya ujumbe huu inaonyesha ni namna gani jamaa alishindwa kuvumilia maneno ambayo mashabiki na wafuasi wa Diamond Platnumz walikuwa wakimtupia katika Instagram page yake. Lakini Diamond Platnumz Simba mwenyewe naye amekuja kujibu pale chini akasemaje? Oh yes, more bombs coming bro. Akaweka alama ya kibomu na vialama vya moto kwamba ni kweli mabomu mengine yanakuja. Sasa hii inaonyesha ni wazi kwamba Diamond Platnumz mwenyewe anaelewa ni kwa nini ameimba vile ama amepewa ile nafasi, lakini ni vitu gani pia ambavyo vinakuja chini ya Swizz Beatz mwenyewe. Lakini kumbuka kwamba album ya Alicia Keys imeachiwa tarehe 18 Septemba ya mwaka huu 2020. Tuachie comment yako hapo chini. Je, unaona ni walikuwa sahihi mashabiki ama wafuasi wa Diamond Platnumz kuivamia page ya mtayarishaji huyo wa album hiyo ya Alicia Keys? Lakini pia unaonaje mziki wetu wa Bongo Flava? Diamond Platnumz saizi anafanya na msanii mkubwa mwingine wa Marekani Alicia Keys, na ukubwa wa Alicia Keys unauona wapi mziki wa Diamond Platnumz? Tuachie comment yako hapo, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Bill Media, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.